Huyo Hanifa ndo aliniambia kwamba ameniokota baharini. Hasa kama ameniokota baharini, ina maana mimi yani, mbona nashindwa kuelewa? Yaani nimepatikana vipi baharini? Mimi nimekuwa jini? Na kwa muda wote huu kwa nini kumbukumbu zangu zisirudi? Ninazidi kupagawa nyie. Sijui niingia tu kwenye maji humo humo. Sasa kama amenikuta baharini, amenikuta nilikuwa na wakina nani sasa? Nilikuwa naogelea au nyumbani kwetu ni wapi? Ya Mwenyezi Mungu, naomba uweze kunijalia, naomba unijalie kumbukumbu zangu kurudi. Nimeshachoka kukaa nyumbani kwa watu.
Laki mpenzi wangu, mama mdogo leo kaja na mimi nilikuwa nataka kesho nikamsalimie.
Mami, hilo swala la kwenda wewe peke yako mi hata siliafiki kabisa. Nachokiona mimi tuongozane, kwa sababu ukienda peke yako kuna mambo mengi yanatokea huko barabarani, inaweza kukuta kitu chochote huko barabarani, msaada wako utakuwa nani? Lazima tuongozane mama.
Jamani kipenzi, mbona unakuwa na wivu hivyo? Halafu tambua nyumbani kwetu hawajui kama mimi naishi na mtu.
Sio shida, sawa, nitafika, ila nitasimama mbali, lengo tu ni kusubiri.
Basi sawa, haina shida.
Mapenzi ni kitabu.
Huyu Kimbona analeta mambo ya kitoto eh? Yaani siku nzima namtafuta yeye peke yake, si ndio? Au ndio maana muda ule nilimshtukia, kumbe alikuwa na lake jambo la kuondoka. Au kasharudi Mpinga ananizingua tu. Hebu ngoja.
Vipi? Akina Hanifa hawajarudi?
Hapana. Mpaka sasa hivi hawajarudi. Maana Kiu mchana aliondoka ghafla tu hapa bila kutoa taarifa aina yoyote. Ndio dada Hanifa akawa ametoka kwenda kumtafuta.
Sasa anakwenda kumtafuta maana ameshakuwa mtoto sasa hivi. Mbona anataka kuleta mambo ya ajabu ajabu? Mtu mzima yule anaweza kaenda mwenyewe akarudi mwenyewe, lakini mpaka atafutane, si ndio?
Kwa kweli mimi sijui. Labda wana mambo yao, maana mimi siwezi kuwaingilia.
Sawa, hebu nisisumbue kichwa changu na watu ambao wana akili zao na kujipumbaza makusudi. Vipi? Chakula tayari?
Ndio, kipo tayari na nimeshaandaa kabisa.
Hilo ndio neno, sio kufikiria watu ambao wana akili zao.
Kwani nimekosea wapi? Lakini hapana. Mimi nahisi atakuwa amepata mtu na ndio maana yuko naye kwa muda huu.
Mapenzi ni kitabu chenye kurasa nyingi mpenzi. Kuna kurasa tamu na kurasa chungu. Usiwe mbali, tusome wote. Raha yangu mwandani ni wewe mpenzi wangu. Siku hazifanani, nipende mpenzi wangu. Uaminifu na thamani, thamani kubwa kwangu.
Welaki, kumbe uko serious kabisa unataka tuongozane.
Yaani unanifurahisha sana. Yaani uamini. Yaani ninachokiongea leo namaanisha. Yaani mguu wako mguu wangu tunaongozana. Leo aachwi mtu hapa.
Du, hii kali sasa. Mbona naona mapya kwangu?
Kama unaona hii mpya utajua sasa.
Haya, mimi sina neno. Sasa niongee nini wakati wewe ndo kila kitu?
Hisia zangu kwako.
Mwanangu, kwani hakuna mahali popote ambapo mmekerana au tuseme mmepishana huko kwenye kazi zenu?
Hapana baba. Tulikuwa tunacheka tu vizuri, lakini nashangaa ghafla akaondoka.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe sasa hivi ni mtu mzima. Kuna vitu vingine ambavyo inapaswa mimi kukuelekeza. Iko hivi, mapenzi yana mwisho, lakini urafiki huwa hauna mwisho. Hivyo kiushauri ni kwamba Mngetakiwa muishi kirafiki, msiishi kimapenzi, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba hayana mwisho. Leo yanazua hili, kesho yanazua lile. Kwa maana kwamba hapo mlipo, kama ndani yake kuna kitu kinaitwa mapenzi, huenda kikawa ndicho kinacholeta yote hayo, kwa mujibu wa kudhaniana, kila mmoja kumdhani mwenzie kwa hili na huyo akamdhani mwenzie kwa hili.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ngoja nikamwangalie kazini, huenda ameenda huko.
Basi sawa, na mimi nitaendelea kumpigia simu. Akipokea nitakujuza, lakini nasisitiza hivyo nilivyokuambia, kuwa makini na vitu hivi, mapenzi na urafiki.
Sawa baba.
Laki, mimi ndo nishafika sasa. Ila tu naomba unisubiri. Sitochelewa kutoka.
Sawa mami, ila basi angalia usinigandishe sana. Si unajua hapa ni barabarani eh?
Sawa, usijali.
I love you.
I love you too.
Mm.
Jamani, huyu si Kiumbani huyu? Yaani inakuja ananipita kama anijui. Au ndo anaamua tu ni kujitoa akili labda. Ila ngoja, leo nitadili na wewe sahani moja.
Si Hanifa wewe? Hanifa. Hanifa.
Lakini nilishakwambia sitaki mazoea na wewe. Si unanielewa?
Yaani inaonekana jinsi gani ninavyoishi katika moyo wako. Yaani umesikia sauti yangu tu, bado hata hujageuka nyuma umenijua mimi ni nani. Hmm?
Niwe moyoni mwako, nisiwe moyoni mwako. Hayo hayanihusu.
Unamtafuta Q?
Hivi huyu ni kaka Kiumba ni kweli huyu? Isije ikawa nafuatilia mtu ambaye siye. Sijui ndo kaniona. Afadhali kaondoka. Lakini inawezekana ni yeye huyu. Si nikaacha kumfuatilia afu ikawa ni yeye kweli. Nimfuate.
Kiumbani. Wewe
Kiumbani? Ina maana kirefu cha kiu ni kiumbani? Oh my God.